Mara gani mara ya mwisho umemwambia Yesu nakupenda? Just tell Jesus that you love him. Just for one minute. Tumwambie tu Yesu tunampenda kwa dakika kama moja tu. Just focus on God. Elekeza maisha macho yako kwa Mungu, elekeza moyo wako kwa Mungu dakika hii. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunaliinua jina lako mtakatifu. Unaweza ukainua mikono yako kumwabudu. It's okay, it's fine. You can just lift up your hands and just worship him just for a minute or two. Baba yetu Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele za kiti chako cha enzi. Wewe Mungu wa mamlaka yote, wewe Mungu wa utukufu wote, wewe mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Hakuna Mungu zaidi yako wewe mtakatifu, hakuna Mungu kama wewe mfalme, hakuna Mungu anayestahili zaidi yako Yesu. Baba tunakupenda, Baba tunakupenda, Mungu tunakupenda, Baba tunakupenda. Katika maisha yetu hakuna zaidi yako mfalme, hakuna zaidi yako Mungu mwema. Wewe unayetuamsha asubuhi na usiku, wewe ambaye unatutembeza, wewe Mungu unayetukirimia yote mema, wewe uliyemleta Yesu katika maisha yetu, hakuna kama wewe Mungu, hakuna kama wewe mtakatifu, hakuna kama wewe Yehova. Ni wewe peke yako katika maisha yetu, ni wewe peke yako Mungu wa kweli, ni wewe peke yako Mungu wa ajabu. Pokea sifa mahali hapa mfalme, kila ulimi na ukusifu, kila goti na lipigwe mahali hapa mfalme, likikutukuza wewe Bwana. Kila ulimi na useme Yesu ni Bwana, Yesu ni mfalme, Yesu ni Mungu, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Pokea sifa Mungu wetu, pokea utukufu Yehova, pokea utukufu mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Tunakupenda Yesu, tunakupenda Yesu, tunakupenda Yesu, tunakupenda kwa wema wako, tunakupenda kwa matendo yako makuu, tunakupenda kwa fadhili zako Bwana, tunakupenda kwa mengi uliyotutendea. Asante Mtakatifu, hata kuwepo mahali hapa ni upendo wako Mfalme. Baba, tunakurudishia sifa na utukufu, na sifa na utukufu zikurudilie wewe, Mfalme wa amani. Tunaomba haya yote ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo. Na kila mtu mshangilie Bwana Yesu mahali hapo ulipo, mshangilie kwa makofi, kwa vigelegele. Kuna watu wameganda kwenye viti, wako na mkataba na viti. Tuko na mkataba na Mungu, watu wa Mungu, amen. Naona watu wamekaa wameganda kwenye viti. Hebu tumshangilie Bwana Yesu. It's not for me, it's for Jesus. Amen. Hallelujah. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa dakika hata moja tu. Kama unaweza kusimama. Yes. Hallelujah. Yes. Glory. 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 Glory to Jesus. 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 Amen. Hallelujah. Naweza mkaketi. That was way much better. Shetani anapenda mahali ambapo watu wamefungwa wasimwabudu Mungu. Hallelujah. Na ninapozungumza watu kufungwa, ni kufungwa huku ndani. Siku nyingi sijazungumza habari za kumwabudu Mungu, but I felt like today it was a moment kuwakumbusha kanisa la Mungu kwamba Mungu huyu tunamwabudu hana kipimo, hana mfano. Anakaa peke yake kama Mungu. Haleluya. Dakika hii mbinguni malaika wanamwabudu. Kuna watu wameona maono ya malaika, wengine sio tu maono, wametembelewa na malaika. Safari moja ndugu mmoja akaona maono ya malaika, mguu tu wa malaika ulikuwa umezidi paa ya nyumba yake. Just imagine, watu wa Mungu. Unaona maono ya malaika, mguu wake tu umezidi dari ya nyumba yako. It is above his ceiling. Alafu tumekaa hapa tumekunja mikono, tunajisikia very comfortable. Na Mungu ameumba viumbe kama hivyo vya ajabu ambavyo vikikanyaga mahali panatikisika, na hivyo vitu vinamwabudu Mungu dakika hii, watu wa Mungu. Amen. Nimeona niwakumbushe tu kanisa la Mungu, ninawapenda sana. Niwakumbushe kwamba huyu Mungu tunayemwabudu, mwabudu vile ambavyo unamjua wewe. Ukikumbuka mahali Na mahali ambako anakupeleka. Ukikumbuka yale aliyokutendea katika maisha yako. Amen. Ukija next Sunday, usisubirie kiongozi, usisubirie nyimbo, usisubirie magitaa yaanze kupiga. Anza na wewe katika moyo wako. Amen. Hallelujah. Every one of us brings God here. Kila mmoja wetu kama umeokoka kweli unamleta Mungu hapa. Amen. You don't just come here to find God there. Ngoja niende nikakutane na Mungu pale. Ndio tunasemaga twende tukakutane na Mungu. Lakini kama umeokoka, you bring God. And God is fire, my friend. Mungu ni moto. Hallelujah. Ukimleta huyo Mungu na mimi nikimleta Mungu wangu hapa tukianza kusifu hapatoshi. Amen. Niliona nianze kwanza na hilo kabla sijaingia kwenye neno la Mungu. Tukumbushane wakati mwingine shida za dunia, habari mbalimbali zinatuchanganya na vitu vingine, tunaanza kurudi nyuma kidogo kwenye kumwabudu Mungu, tunaanza kuona ni kawaida. Ndugu zangu, kuwepo kwenye jengo hii mchana huu wa leo ni jambo la muujiza. Amen. Wengi wangetamani kuwepo chini ya taa hizi wamwabudu Mungu, lakini hawapo hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kila itwapo leo anapotupa nafasi ya kumwabudu. Haleluya. Mnanipenda? Mnanipenda? Amen. Lazima niwakumbushe kuhusu kumwabudu Mungu. Worship is God's. Yes, worship is God's meat. Kuabudu ni nyama ya nani? Ya Mungu. Tunamwandalia yeye, afurahi yeye. Haleluya. Ajisikie vizuri. Basi tutaendelea na somo letu la leo. Naomba dada Anjo nisaidie. Kuna vitu vichache hapa nataka nivitoe pamoja na hizi CDs. Basi tunakwenda kumaliza somo la leo katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana na ile sura ya 5. Tumekwisha kusoma kuanzia ule mstari wa 6 mpaka wa 21. First John chapter 5 verses 6 to 21. Hapo hasa ndio kichwa chetu au somo letu leo litakuwepo hasa. Naomba mtu mmoja nisaidie hizi mic ziende pale nyuma. Kama umepata karatasi yako inasema uhakika muhimu katika maisha ya Mkristo. Kwa wale ambazo wanazo za Kiingereza, for those who have those in English, inasema critical certainties in the life of a Christian. Kwa hiyo tumefika mahali ambapo Yohana anamalizia waraka wake huu wa kwanza kwa kuhakikishia watu waliookoka, watu walioamini, wanaotembea katika Ukristo. Mara nyingi tumekuwa tukizungumza habari za kujua kama kweli umeokoka. Amen. How to know and truly be assured that you are saved. Hallelujah. Maana tunazungumza habari za uzima wa milele dakika hii. Ni kitu ambacho kila mtu lazima awe na uhakika nacho. Safari hii tunaizungumzia, tumekuwa tukizungumzia GPS for the journey, maana yake kwamba safari ya wokovu ya kuelekea katika uzima wa milele na milele na milele. Na kwa hiyo tunapoingiza zile coordinates zako katika GPS yako ya kiroho, lazima uwe na uhakika ya kwamba kule ninakoenda ni hakika ninakotaka kwenda. Amen. Brother Innocent, nakuona, are you available? Karibu. Amen. Tumpigie makofi mtumishi wa Bwana. Ukimwona hapo ujue ametoka kwenye shughuli nyingi tu zinazohusiana na kazi ya Mungu, kuleta watu and everything else. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Praise God. Kwa hiyo kama nilivyokuwa nasema,
Like I was saying,
unapokuwa katika safari unataka kuhakikisha kwamba kule ninakoenda hakika ni kule ninakoenda.
when you are on the journey, you want to make sure that where you're going is really where you're going.
Haleluya.
Hallelujah.
Wangapi ambao tumewahi kuweka, umetumikisha GPS na umeweka address afu ukafika mahali haikuwa penyewe?
How many of us have put address in the GPS and you got to a place and you're like, this is not where I wanted to go?
Yes, Yeah, na mimi nakumbuka safari ya kwanza nilikuwa naenda kwa dada yetu Mama Ana pale.
I remember one day I was going to my sister, Mamana,
Wakati wako naishi Haltom City.
when they used to stay in Haltom City.
Sasa address yao inaanza ni 600 something I think.
And their address started with 600 something.
Ile ya zamani. Highland Park, Highland something.
Highland something.
And kumbe unatakiwa umalizie, ukimaliza Highland unatakiwa umalizie neno Haltom City.
And when you put the word Highland, you're supposed to put Haltom City next to it.
Na mimi kwa ujanja wangu nikaweka kila kitu sawa, namba ya nyumba 6 sijui 25 sijui ngapi, nikaweka hapo
And me, with all my cleverness, I put all the house number and the street's name.
na nikaweka hilo neno Highland.
And I put the word Highland.
Badala ya Haltom City nikaweka Fort Worth.
Instead of Haltom City, I put Fort Worth.
Nikaanza tulikuwa na mke wangu, nikaanza kujikuta tunaelekea wapi?
And
Tunaelekea huku Jacksboro Highway kama tunaenda Kenya.
I was with my wife, and I was concerned where we were going because we were going on Jacksboro as if we were going to Kenya.
Na kwa sababu hatujawahi kufika huko basi tuko tunaenda tu, lakini naanza kujiuliza Haltom City kweli inafika mpaka huku Kenya?
And since it was our first time to ever go to Haltom City, we were just going, but I was asking myself, does Haltom City get all the way here?
Basi tukafika nyumba, nikaona hiyo nyumba yani ni porini kabisa.
And so we got to a house, and I saw that house was like in a forest.
Ni kama vile hakuna mtu anaishi hapo, ni nyumba mbovu mbovu ya zamani.
It looks like there's nobody lives there. It looks like a beat up house.
Na kisha GPS inafanya inakwambia imemaliza kazi iliyoambia ifanye.
And your GPS tells you that it's finished to do the work that you told it to do.
Inakwambia you have arrived at your destination.
Inakwambia kwamba umefika ambapo unaenda.
Lakini sio mahali ambapo tulikuwa tunataka kwenda.
But that was not the place where we wanted to go.
Na kisha nikarudi tena nikaangalia address.
And then I went back and I looked at the address.
Nikakuta hapana, kumbe sio Fort Worth, ni Haltom City.
And then I remember, oh, it's not Fort Worth, it's in Haltom City.
Zile namba mbili za kwanza zote ziko sawa,
Those two numbers in the beginning, they're correct.
lakini miji miwili tofauti.
But the cities are different.
Kwa hiyo mtu katika safari hii tumekuwa tukizungumzia na leo tunamaliza.
And so this time as we've been talking about this journey, today we're finishing.
Mtu anaweza kaa anaelekea katika safari sio ambayo sio sahihi.
People might be going towards the wrong direction.
Lakini tunamshukuru Mungu kwa neno lake, kwa sababu neno lake linapenda kutuelekeza katika safari iliyo sahihi.
But we thank God for His word because His word directs us to the right direction.
Haleluya.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Wangapi wanaofurahi kwamba neno la Mungu linatuelekeza katika safari iliyo sahihi?
How many people have so much joy that the word of God is leading us to the right direction?
Amen. Ndio maana tunasifu Mungu, ndio maana tunaabudu Mungu.
Amen. That is why we praise God and we worship God.
Wenzetu Waislamu huwa wakija, na hata huko tulipokuwa Afrika nyumbani Tanzania,
And our neighbors, the Muslims, when they will come, when I was in Africa, Tanzania,
eneo ambalo tulikuwa kulikuwa Waislamu wengi sana.
the place that we used to stay, there was a lot of Muslims.
Na mara nyingi walikuwa wanapenda kuja kuangalia, hasa watoto kuangalia jinsi tunavyoabudu Mungu, maana kwao hakuna kuabudu namna ile.
And many times they would like to come to see the way we worship, especially their kids, because for them that didn't exist.
Na hasa
And many times
walikuwa wanapenda tunavyoabudu kwa sababu wanatuona tuko na uhakika fulani.
they like to worship because we like to worship in a certain way.
Wenyewe wanafundisha hivi kwamba hauwezi kuwa na uhakika na kuhusu kwenda mbinguni.
And many, they teach that you might not be sure that you're going to heaven.
Wewe tu jitahidi ufanye mambo mengi mema,
You just need to do a lot of good things.
kwa sababu ile siku ya mwisho unapokufa, siku ya kiyama, basi Mungu anaweka vitu kwenye mzani.
Because when you die and it's the last day, God will take things and put it on the scale.
Na kisha ule mzani kama utaelekea kwenye upande ule ambao ulifanya mambo mabaya zaidi,
And if on that scale, if it goes towards the bad things that you did,
kwamba haukufanya mambo mengi mema,
that you didn't do a lot of good things,
basi maana yake unakwenda unapotea, unakwenda jehanamu milele na milele.
that means that you're lost and you're going to hell for eternity.
Kwa hiyo wewe ni kujitahidi kufanya mema.
So for you, you have to make an effort to do great.
Lakini neno la Mungu linasema hivi kwamba hakuna hata mmoja awezaye kutenda mema,
But the Word of God said that nobody can do anything great.
maana wote wamepotea, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu.
For all have been short of the glory of God.
Lakini neno la Mungu linasema hivi kwamba anashukuriwe Mungu Baba aliyemtuma mwana wake.
But God said that He sent His only Son.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Na pia anaendelea kusema hivi kwamba kila mwaminie asifanye nini?
That he who believes in Him will not.
Asipotee.
will not perish.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Sasa leo tunataka tujifunze uhakika muhimu katika maisha ya Mkristo.
So today we're going to learn the importance of the life of Christians.
Ukisoma hilo andiko la Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee,
When you read in the book of John chapter 3 verse 16, it said, For God so loved the world, he gave his only begotten Son,
ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele.
that he who believes in him should not perish but have eternal life.
Naomba unisikilize sasa.
I want you to listen.
Mimi na wewe tumekwisha kumkosea Mungu, tuko nje ya upendo wake.
You and I have done what is wrong before God. We are outside his love.
Na sio tu kwamba tumetenda maovu, lakini tumezaliwa katika maovu.
It's not just that we did something that is evil, but we are born in evil.
Sasa watu wengi huwa hawaelewi hiyo.
Many people don't understand this.
Kuzaliwa katika dhambi
To be born in sin
ni sawa na mtu ambaye umezaliwa ni mweusi.
is the same as you being born black.
Is there anything you can do about it?
Kuna kitu unaweza fanya kuhusu hiyo?
Labda uende ukafanye plastic surgery na vitu vingine kama hivyo.
Maybe you might go do a plastic surgery or something like that.
Na hata ukibadilishwa ukawa mweupe ukawa mzungu,
But even if they were to change you and you became white,
ndani bado ni mtu mweusi.
but inside you're still a black person.
Ndivyo dhambi katika maisha yetu.
That is the same way as sin in our lives.
Watu huwa hawaelewi.
People don't understand.
Wanadhania tu ni kutenda dhambi.
They think it's just doing sin.
Hapana, ni zaidi ya kutenda dhambi, ni jinsi tulivyo, tumezaliwa katika dhambi.
No, it's more than doing sin. That's our nature. We're born into sin.
Na mshahara wa dhambi ni nini?
And the wages of sin is what?
Ni mauti.
Is death.
Kwa hiyo wewe umezaliwa umejikuta tayari katika hali ya mauti, hauna ushirika na Mungu.
So you are born and you're already in death. You don't have any relationship with God.
Lakini Mungu anasema hivi kwamba ninamtuma mwana wangu Yesu,
But God says, I'm sending my son Jesus,
ambaye yeye peke yake anayo uwezo wa kubadilisha hali yako.
that he is alone that can change your situation.
That to me is good news.
Kwangu hiyo ni habari njema.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwamba ile hali yangu ya mauti inabadilika na kupewa uzima wa milele.
That the way my state of death has changed and I have eternal life.
Sasa sikiliza hapa.
So listen to me.
Huyo Mungu mwenyewe anayemtuma Yesu,
That God who's sending Jesus,
yeye mwenyewe ndio hakimu. Hakimu, judge.
he alone is the judge.
Amen.
Amen.
Naomba mnifuate vizuri hapa.
I want you to listen carefully.
Tunashtakiwa katika mahakama ya Mungu,
We are being accused in the court of God,
na yeye mwenyewe ndiyo anayetuhukumu,
and he alone, he is the one that is accusing us,
na yeye mwenyewe kisha anatuma wakili.
and he alone sends an advocate.
Tunaelewa mpaka hapo? Naomba unisikilize vizuri.
Do we understand?
Huyo Mungu jinsi anavyotupenda,
This God, the way he loves us,
kwamba tumefika katika mahakama ya Mungu
that we've gone to the court of God,
na hatunachostahili ni kukaa nje ya upendo wa Mungu milele na milele.
and what we deserve is to be separated from God for eternity.
Lakini Mungu anasema okay, ninakuona uko ni mtendaji wa dhambi, ninakuona umezaliwa katika dhambi,
But God is saying, okay, I see that you're born in sin and you're doing sin.
na hakuna mtu au kitu chochote ambacho kinaweza kukuingiza katika ushirika na mimi,
And there's nothing that you can do that can get you in a relationship with me.
lakini ngoja, niko na mwana wangu hapa
But wait, I have a son here
ambaye anaweza kushughulika na shida yako.
that can take care of your situation.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Yesu anakuja, anazaliwa katika mwili, ni 100% Mungu, ni 100% mwanadamu.
So Jesus comes, is born in flesh. He's 100% God and 100% human.
Damu yake ni ya pekee, damu yake haina dhambi,
His blood is his and it has no sin.
na damu yake pekee ndio inayoweza kuokoa.
And only his blood can save.
Naomba unisikilize vizuri.
I want you to listen very carefully.
Hata kama ndugu yako angependa kufia dhambi zako,
Even if your brother wanted to die for your sin,
lakini damu yake iko na dhambi, amezaliwa katika dhambi.
but their blood has sinned because they're born in sin.
Ilikuwa inatakiwa damu moja peke yake,
It's supposed to be a specific particular blood.
na hiyo damu iko katika mwana wa Mungu.
And that blood is in the Son of God.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wananifuata vizuri?
How many people are following me there?
Kwa hiyo Mungu anatuhukumu sisi na kisha anatuletea wakili mwenyewe.
So God is judging us, and then he sends us an advocate.
Nisikilize vizuri.
Listen to me carefully.
Sasa baada ya kusamehewa,
So after being forgiven,
Mungu anaendelea kushuhudia. He's becoming a witness.
God is becoming a witness.
Kwa kile ambacho amekwisha kututendea katika maisha yetu.
For the thing that he's done in our lives.
Na kwa nini anafanyika shahidi?
Why does he become a witness?
Ni kukupa wewe uhakika.
It's to give you assurance.
Narudia tena mfano wangu, ukienda court,
And I'm going to repeat my example. If you go to the court,
kuna judge hapo, kuna wale wanaoshitaki,
there's a judge there. There are the accusers
wale wanaoshtakiwa
and those who are being accused
na mashahidi.
and witnesses.
Tunajua mashahidi huwa wanaitwa, they are brought forth,
You know that they call the witnesses
na kisha wanaapa.
and they swear.
Sinaelewa eh?
Do we understand?
Hapa Marekani wanasemaje?
Here in America, they say what?
I pledge to say the truth and nothing but the truth, help me God. Si ndio? Nakwenda kusema ukweli na hakuna kingine isipokuwa ukweli, Mungu anisaidie. Na mara nyingi unakuta kile ambacho wewe unasimamia kwa dini yako, kama ni Mkristo basi unasimamia Biblia, unaweza ukapewa Biblia uweze kuapa kwa Biblia.
And many times, depending with your faith, they will give you, if you're a Christian, they'll give you a Bible to hold as you swear.
Na kisha yule shahidi anaanza kuulizwa, haya mambo kweli yalitokea?
And then the witness, they ask them, did those things really happen?
Oh, ilikuwa siku fulani ni hivi na hivi na hivi na hivi na mambo yakatokea hivi.
Oh, it was this day and this and this and this and things happened.
Sasa kwa habari ya wokovu wako mimi na mimi, wewe na mimi,
And so for our salvation, for you and me,
Mungu mwenyewe ametuhukumu
God himself has condemned us,
na kisha amemleta Yesu.
and then he brought Jesus.
Lakini huyo Yesu inatakiwa mtu umwamini.
But that Jesus, you are supposed to believe in him.
Usipomwamini haupati tiketi ya kwenda mbinguni.
If you don't believe in him, you don't get a ticket to go to heaven.
Lakini ukisha kumwamini,
But if you believe in him,
Mungu mwenyewe analeta ushahidi
God himself brings witness
kwamba mimi mwenyewe Mungu ninasimama kama shahidi
that me, God myself, I stand as a witness that for sure that this person will enter in the kingdom of heaven.
kwamba hakika huyu mtu ataingia mbinguni. Tunaelewana watu wa Mungu?
Do we understand?
Amen. Na ndio somo la leo liko mahali hapa.
Amen. And that's where today's lesson is.
Amen.
Amen.
Uhakika
Assurance,
muhimu katika maisha ya Mkristo.
important in the life of a believer.
Amen.
Amen.
Ni vizuri ukatembea kama Mkristo ukijua kabisa hakika mimi nimeokoka,
It's good to walk as a Christian and knowing for sure I am saved.
au kujua ya kwamba mimi bado.
Or to know that I'm not saved yet.
Wako aina tatu za watu inapokuja kwenye swala la uhakika.
There's three kinds of people when it comes to the question of assurance.
Kwanza
Number one,
ni watu ambao wanajisikia ulinzi katika kupata uhakika. They are secure in and certain. Wako na uhakika kuhusu maisha yao.
they're certain about their life.
Wana uhakika kwamba kweli wameokoka.
They are certain that they are truly saved.
Na kwa hiyo kwa sababu wako na uhakika,
And because they have that certainty,
wako wamefichwa na ulinzi.
they are being protected and guided and protected.
Na hao watu namna ya kwanza ni kwamba tayari wanajua kwamba wana uhakika huo.
The first thing is these people, they already know that they have this certainty.
Na kuna watu ambao hawajui,
And there are people who don't know,
lakini kumbe kazi ya Mungu ya kuwaokoa tayari ilikwisha kufanyika.
but the work of God to save them has already been done.
Kwa it means they are secure.
So inamaanisha kwamba wanalindwa.
Lakini wenyewe hawajui
But they don't know.
kwa sababu hawana uhakika.
Because they don't have the certainty.
Alafu kuna watu wa mwisho ambao mimi ndio nawasikitikia zaidi.
And there's the last people that I'm even sad with them.
Wanatembea kwa uhakika kwamba wameokoka lakini hawajaokoka.
They walk in certainty that they're saved, but they're not saved.
Tunaelewana watu wa Mungu?
Do you understand?
Kwa hiyo mafundisho kama ya siku ya leo ni ya muhimu sana kwako
So today's lesson is very important to you and to me as well.
na kwangu mimi. Usije ukawa unajichanganya tu kwenye kundi la kondoo,
Don't confuse yourself with the sheep,
lakini kumbe ni kambuzi.
but you are a goat.
Tunaelewana watu wa Mungu eh?
Do you understand?
Lakini pia usio naishi kama mbuzi, kumbe wewe ni kondoo.
But don't live as a goat when you are a sheep.
Kumbe Mungu tayari amekwisha kufanya kazi katika Maisha yako.
God has already done something in your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God. Do we understand?
Tunaelewana eh? Somo la leo ni gumu kidogo.
Today's lesson might be a little bit difficult.
Kwa nitaenda taratibu, lakini nitaomba na wewe uniombee Roho Mtakatifu anifundishe, anisaidie nikufundishe vizuri.
So I'll go very slowly and pray that the Holy Spirit will help me to teach you very clearly.
Maandiko yanayoendelea hapo ni moja ya maandiko ambayo Wakristo wengi huwa hawayaelewi.
The scriptures that are here, it's mostly a lot of that Christians don't understand.
Kwanza tuanze kabisa pale chapter 5 verse 1 mpaka ile ya 10 verse 6 mpaka ya 13. Mstari wa 6 mpaka wa 13.
1 John chapter 5, verse 6 to 13.
Tusome kwanza neno la Mungu, alafu kisha tutaingia kwenye karatasi yetu.
Let's read the Word of God. And then we're going to go through the paper.
Biblia inasema huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu bali katika maji na damu. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Ngoja tuishie hapo kwanza. Verse 10 imeishia hapo. Wangapi mkisomaga andiko hili linawachanganya?
How many of us, when we read this scripture, we get confused?
Wengine hawajasoma.
Or maybe other people have not read it.
Lakini kwa habari za maisha ya kwenda mbinguni,
But to the news of going to heaven,
kwa habari ya kumwamini Yesu kwamba kweli Yesu ni mwana wa Mungu,
to the news that to believe in Jesus, that He's the Son of God,
kwa habari ya uhakika wa uzima wa milele,
to the news that about eternal life,
ukisoma kwenye karatasi yako pale inasema wako mashahidi kama wanne hapo, mashahidi wa Mungu.
when you look at your paper, it says that there are 4 witnesses of God.
Ya kwanza ni nini?
What's the first one?
Maji. Ya pili damu.
Water. What's the second?
Ya tatu,
Blood. What's the third?
okay, tuishie hapo kwanza, tutaendelea pale kwenye blank.
Let's stop there for now.
Kwa hiyo neno la Mungu linasema hivi kwamba kwa habari ya uzima wa milele tuliopokea wako mashahidi hao.
So the Word of God says that for the gospel that we've received, we have 4 witnesses.
Lakini ni lazima ujue maandiko mengine ili kuweza kuelewa maji, damu na roho vinazungumza kitu gani.
So it's very important to look at other scriptures and understand water and blood and spirit, what they really mean.
Kwa hiyo kama unaweza kunisikiliza, nisikilize vizuri.
So if you may please give me attention right now.
Amen.
Amen.
Mwambie jirani yako sikiliza.
Tell your neighbor that listen.
Amen.
Amen.
Kwa habari ya maji inazungumzia ubatizo wa Yesu mwenyewe.
When it comes to water, it's talking about baptism of Jesus Christ himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Mathayo 3 na hiyo mistari ya mwisho.
Matthew 3 and the last verses.
Biblia inasema hivi kwamba nyakati hizo Yohana alikuwa akibatiza katika mto wa Yordani.
The Bible said that in those last days that John the Baptist was baptizing in the Jordan River.
Na kisha Yesu akamwendea akasema, na mimi pia nahitaji nibatizwe.
And Jesus went to him. And he said, I myself, I want to be baptized as well.
Na Yohana akasema hapana, kwa maana wewe ni mkuu kuliko mimi.
And John said, no, because you're greater than I am.
Lakini Yesu akamwambia hapana, imenipasa na mimi kutimiza haki.
But Jesus said, no, I must fulfill this promise.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kisha Yesu anabatizwa hapo.
And then Jesus is baptized there.
Na hapo Yesu anapobatizwa kuna kitu cha pekee kinatokea, hakijawahi kutokea kwa mwanadamu mwingine yote.
And as Jesus is being baptized, something that has never happened to any human being happened there.
Biblia inasema hivi kwamba Roho akamshukia kama ua.
The Bible says that the Spirit came down on him as a dove.
Na kisha sauti ikasikika kutoka mbinguni
And the voice was heard from heaven
kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa nipendezwaye naye sana.
that this is my beloved Son whom I love a lot.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu ambaye amewahi kubatizwa na ikasikika sauti kama hiyo.
There's nobody who's been baptized and a voice like that was heard.
Lakini Yesu anakuja kwa Yohana katika mto Yordani,
But Jesus came to John the Baptist in the river of Jordan.
na kisha Roho Mtakatifu anamshukia,
And also the Holy Spirit comes down on him.
na kisha Mungu Baba anasema kutoka mbinguni.
And God the Father speaks in heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Tunaona hapa tayari Utatu Mtakatifu uko unatenda kazi kwa ajili ya kuokoa wanadamu.
We already see here the work of God in three doing work to save the human race.
Ninaamini watu waliokuwepo katika wakati ule pale Yordani
I believe that the people who were standing there at that moment at the Jordan River,
walifika mahali wakasema, hakika huyu ni mwana wa Mungu.
they got to a point where they said, truly this is the Son of God.
Maana tunashuhudiwa kwa kuona Roho Mtakatifu Shuka kwa mfano wa njiwa,
For we have witnessed the Holy Spirit coming down as a dove,
na kisha tunasikia sauti.
and also we've heard the voice.
Haleluya.
Hallelujah.
Ile sauti inakuja kuwahakikishia
And that voice comes to confirm that truly Jesus is the Son of God.
kwamba hakika Yesu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Tumeelewana mpaka hapo?
Do we understand from there?
Kwa hiyo na wewe leo unaweza ukaenda ukaanza kufundisha na wengine ambao they are getting confused.
So now you may go and teach other people who might be getting confused.
Amen.
Amen.
Namba 2, damu.
Number two, the blood.
Yesu aliposulubiwa damu ilimtoka.
When Jesus was crucified, blood came out.
Katika Yohana 12 pia
In the book of John chapter 12,
inazungumzia habari za ushuhuda huo.
it talks about this witness.
Na unakumbuka alipokuwa kwenye bustani ya Getsemane
And you remember when he was at Gethsemane, as he was praying,
akiwa anaomba, likamtoka jasho mfano wa damu.
and then he was sweating blood.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na pia wakati huo huo sauti pia ilisikika kutoka juu, wengi hawajui,
And also during that time, a voice also was heard from heaven, and many people don't know that,
ikishuhudia kwamba Yesu
witnessing that Jesus is the Son of God.
ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Amen.
Amen.
Nyingine iliyo kuu pia
And then the other that is great as well is the Holy Spirit himself.
ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Sasa tujue kwanza kwamba Roho Mtakatifu alitumika kuandika maandiko haya, alitumika kuleta maandiko haya.
So we also need to understand that the Holy Spirit worked to bring this scripture to us.
Maana Biblia inasema hivi kwamba hawa walioandika maandiko hawakuandika kwa nia zao wenyewe, bali walivuviwa Roho Mtakatifu.
Because the Bible said those who wrote the scripture, they did not write from their own knowledge, but they were inspired by the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana tunasema neno la Mungu liko hai, liko lina pumzi ya Mungu.
That's why we say that the Word of God is alive. It has the breath of God.
Kwa sababu ndani ya hilo neno yuko Roho Mtakatifu anatenda kazi.
Because inside the Word, there's a Holy Spirit working.
Mimi na wewe kama tukikumbuka tulipookoka,
What you and I, if you remember when we got saved, you heard the Word,
ulilisikia neno, lakini pia ulisikia ndani mtu anakusukuma
but inside you also heard somebody pushing you.
kwamba wewe maisha yako leo lazima umkabidhi Yesu,
That your life today, you need to give it to Jesus.
kwamba umeishi maisha ya kupotea kwa muda mrefu,
That you have lived a life that is of darkness for a long time.
lakini pia ukashuhudiwa kwamba huyu Yesu aliyekufa pale msalabani yawezekana akakuokoa.
But you also you had a witness telling you that this Jesus who died on the cross can save you.
Na sijui kama ulikuwa nyumbani au ulikuwa kanisani au kwenye mkutano,
And I don't know if you are at home or you're in the church or you're at a conference.
lakini walipoita watu kwa ajili ya kuokoka,
But when they call people for them to be saved,
yawezekana kama wewe ulikuwa kama mimi ukasema hakika lazima niende niweze kumpokea Yesu.
maybe you were like me. You said, truly I must go and receive Jesus as my personal Savior.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Kilichokuwa kinaendelea huku ndani ilikuwa ni kazi ya Roho Mtakatifu.
What was happening in your heart was the work of the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu alikuwa anakushuhudia
The Holy Spirit was witnessing, number one, about your life and sin.
kwanza kuhusu maisha yako na dhambi, lakini pia alikuwa anashuhudia kwamba uzima wa milele unapatikana katika Yesu.
But also the Holy Spirit was witnessing that the eternal life is found in Jesus Christ.
Haleluya.
Praise God.
Amen.
Amen.
Wangapi wanaipenda kazi ya namna hiyo? Mimi kwangu hiyo ni kazi iliyokuu sana.
That is a great work.
Sio nikae tu mahali kwenye dini fulani ambaye hatuna uhakika tunaenda wapi.
I don't want to sit in a religious place where people don't even know where they're going.
Ni sawa na kukaa kwenye chumba ambacho kina milango mingi lakini chumba chote giza.
It's like sitting in a room where there's a lot of doors, but the room is dark.
Na kila mtu yuko anajaribu jaribu tu.
And everybody's trying.
Oh, ni huku.
Is it over here?
Mlango huko huku.
Is this where the door is?
Unashika kidogo, unashika kichwa cha Innocent.
You touch a little bit, you touch Innocent's head.
Ni huku na unashika tai ya mchungaji.
Is it there? And you're holding the tie of the pastor.
Ndivyo maisha yasiyo na Yesu yako namna hiyo.
That is how the life without Christ is.
Lakini maisha iliyo na Yesu imekwisha kuchongwa na njia ya msalaba.
But life with Christ, it's already been sharpened by the way of the cross.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Kwamba ule msalaba wa Yesu umefanyika njia ya kuingia kwa Yesu, kuingia kwa Mungu.
That the cross of Jesus Christ has been the path to heaven.
Haleluya.
Amen.
Hayo mtu anajijua akiwa anatembea nje ya msalaba, anajijua kwamba mimi siko katika Yesu.
And so people know themselves when they walk, when they're living a life far from the cross, they know they are not going through the path.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana mtu akisikiliza mahubiri kila siku Jumapili,
That's why even when people hear the gospel every Sunday,
Roho Mtakatifu yuko hapa anashuhudia.
the Holy Spirit is here witnessing.
Ninavyohubiri hapa anakushuhudia.
When I'm preaching here, the Holy Spirit is witnessing.
Kwa sababu Roho Mtakatifu anajua maisha yako.
Because the Holy Spirit knows your life.
Kama kuna maeneo ambayo unaishi katika giza, anajua.
If there's places that you live in darkness, the Holy Spirit knows.
Anajua kabisa, anakuambia ndugu yangu, hili inabidi uache.
The Holy Spirit knows and is telling you, my child, please stop doing this.
Huu uhusiano huu sio mzuri, huu utakupeleka motoni.
This relationship is not good. It's going to end. You're going to end up in hell.
Mwenendo huu sio mzuri mwanangu.
This walk is not good, my child.
Lakini pia anakushuhudia katika iliyo kweli.
But also he's witnessing you to what is true.
Maana anaitwa Roho wa kweli.
Because it's called the Spirit of Truth.
Tumesoma katika Yohana kwamba ziko roho nyingi, si ndio?
We read in the book of John that there's a lot of spirits.
Na pia tumejifunza kwamba ziko roho za mpinga Kristo.
And we know that we also learned that there's also spirit of Antichrist.
Lakini roho wa kweli yuko mmoja.
But the true spirit is one.
Kwa hiyo unapoanza kutembea na Yesu kwa uhakika vizuri kabisa,
So when you walk with Jesus in the right path,
Roho Mtakatifu anakushuhudia ndani,
the Holy Spirit witnesses in you.
anakwambia unaelekea katika njia ya uzima, unaenda vizuri.
He tells you that you're going to the right path and you're going to eternal life.
Lazima tuweke mambo sawa.
We need to put things aligned.
Watu wengi wanafikiri kwamba Roho Mtakatifu anakuja tu pale unapotenda dhambi, unaishi maisha yasiyompendeza Mungu.
People think that the Holy Spirit just comes when you're sinful and you're doing things that do not please God.
Hapana, anaitwa comforter pia.
The Holy Spirit is also called Comforter.
Anaitwa advocate. Wakili.
Anaitwa wakili wetu.
Haleluya.
Amen.
Wakati shetani anafanya kinyume, yeye kazi yake ni kukondemn, ni kukushtaki na kukushusha na kukudepress.
The devil does what is opposite. His work is to condemn you, to bring you down, and to depress you.
Lakini Roho Mtakatifu hata anapokuja kukurekebisha,
But the Holy Spirit, even when the Holy Spirit comes to challenge you,
anakurekebisha na anakuonyesha njia iliyo ya kweli.
he corrects you, but also shows you the way of truth.
Kwa sababu yeye ni Roho wa kweli.
Because he's the Spirit of truth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Sasa Roho anashuhudiaje kwa habari za uzima wa milele?
So how does the Holy Spirit witness to the eternal life?
Alikuja wakati wa Pentekoste
He came during the time of Pentecost.
na pia anaishi ndani yetu.
And also he lives in us.
Soma katika Waefeso tunaambiwa kwamba tumepigwa muhuri na muhuri wenyewe ni Roho Mtakatifu.
Reading the book of Ephesians, it said that we have a seal, and the seal itself is the Holy Spirit.
Mtu akipiga muhuri mahali fulani
When somebody puts a seal somewhere,
anamaanisha kile kitu ni mali yake.
it means that that property belongs to them.
Wale ambao tuko na passport,
Many of us who have passports,
ile passport ni ya nchi fulani,
that passport belongs to a certain country.
imetolewa na ile nchi
It's been given by that country.
na inawezekana imepigwa muhuri na ile nchi.
Maybe it might have a seal or a stamp from that country.
Unapookoka unapewa passport ya mbinguni, na humo ndani ya hiyo passport inapigwa muhuri
When you are saved, you're given a passport to heaven. And inside that passport, there's a stamp, there's a seal that this person belongs to me.
kwamba huyu ni wa kwangu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo acha kabisa shetani akuchezee chezee, acha kabisa.
So don't let the devil play with your life.
Wewe tembea na passport yako ya mbinguni kabisa.
You walk with your heavenly passport.
Amen.
Amen.
Kwa ujasiri kabisa kwamba
With confidence and say,
mimi I belong to Jesus.
kwamba mimi ni mwana wa Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Hebu sema I belong to Jesus. Sema tena I belong to Jesus.
Mimi ni wa Kristo.
Sema kwa nguvu shetani asikie I belong to Jesus.
Sema mimi ni wa Kristo.
So unatembea kama vile hujui passport yako ni passport gani, sijui unaiangalia sijui ya nchi gani, sijui ya wapi. Hapana, wewe kama umeokoka uko na passport ya mbinguni.
Don't walk as if that you don't know and understand what the passport you carry. Just know that when you're saved, that you have a passport of heaven.
Lakini kama haujaokoka,
But if you're not saved,
hiyo passport bado inatolewa.
that passport has not yet been given.
Immigration ya mbinguni is still open.
The immigration to go of heaven is still open.
Ila iko siku hiyo immigration na yenyewe itafungwa.
But there's a day that that immigration will be closed.
Na watu watatafuta passport ya mbinguni wasipate.
And many people will look for passport to heaven and they will not find it.
Tunaelewana watu wa Mungu?
Do we understand?
Ndio maana makanisa ya Mungu yapo leo
That's why the Church of God are here today.
ili kuwakamilisha watakatifu waende mbinguni. Kuwakamilisha, to perfect.
To perfect the believers so that we can go to heaven.
Iko siku inakuja makanisa hatahitajika.
There will be a day that the churches will no longer be there.
Watu watajikuta aidha sehemu mbili.
People will find themselves in one of the two places.
Aidha katika uwepo wa Mungu wanamsifu Mungu,
Either in the presence of God, worshiping and praising God,
au katika lile ziwa liwakalo moto mchana na usiku.
or in the lake of fire that is there day and night.
Jana nilikuwa niko ninasonga ugali, sijasonga ugali siku nyingi.
Yesterday I was cooking fufu, and I haven't that for a long time.
Nikaanza kulisikiliza lile joto linapotoka.
And I started feeling the heat, the way it was coming out.
Nikaanza kuwaza, hivi kweli mtu hiyo jehanamu ikoje?
And then I started thinking to myself, how really even hot is hell?
Amen.
Amen.
Na watu wa Mungu jue, kuna watu wengi wako jehanamu sasa hivi walikaa kanisani kama sisi.
And there's people that who might be in hell right now, and they were sitting in the church just like you and me.
Walitoa ushuhuda, wakaimba,
They gave testimonies, they sang,
wakahubiri kama ninavyohubiri,
they even preached like the way I'm preaching.
lakini walikosa kuweka adresi sahihi.
But they didn't put the right address.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Ng'ang'ania uzima wa milele.
Hold fast on the eternal life.
Ng'ang'ania uzima wa milele.
Hold fast on eternal life.
Shika Yesu kuliko vitu vyote.
Hold Christ more than anything else.
Shika Yesu kuliko mume, mke, watoto, kazi, shule.
Hold Christ more than your husband, your children, your work, your school.
Shika Yesu, shika Yesu kuliko dola, shika Yesu kuliko kitu chochote.
Hold Jesus more than a dollar, more than anything else.
Siku moja utakapoingia katika uwepo wa Mungu,
One day when you get in the presence of God,
utasema hakika nashukuru Mungu nilifanya uamuzi huu.
you will say, I'm thankful to God that I made the right decision.
Sikuwa mtu wa kutangatanga na kusikiliza sikiliza maneno ya watu.
I wasn't a person who goes back and forth listening to other people's words.
Mtu leo yuko na furaha,
You see somebody today, they're so happy.
anakusalimu vizuri kabisa,
They greet you very, very nice.
lakini kesho kashajazwa maneno yasiyofaa,
But tomorrow they might be filled with things that are not good.
anakupita kama vile zile kamera za kule nyuma.
They pass you like those cameras in the back.
Na shetani huleta hayo mambo ili tusikae katika neno hili.
And the devil brings those things so that we don't stay in the Word of God.
Unaanza kuchanganyikiwa, unaanza kutafuta vitu vingine.
You start getting confused. You start looking for other things.
Lakini unaporudi kwenye neno hili,
But when you come back to this Word,
ndivyo Mungu anavyozidi kukujenga na kukuhakikishia kwamba wewe ni mwana wake.
and that's how God continues to build you up and continue to confirm to you that you are His child.
Haleluya.
Amen.
Pale chini Mungu mwenyewe anatoa ushahidi.
The fourth one is God Himself is a witness.
Tusome ile andiko lililopo hapo chini.
Let's read the scripture that is down there.
Aliye naye mwana anao uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana uzima. Ninawaandikia mambo haya ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu, kusudi mjue kuwa mnao uzima wa milele.
Whosoever has the Son has life. Whoever does not have the Son of God does not have life. I write these things to you who believe in the name of the Son of God, that you may know that you have eternal life.
Huu ni uhakika wa kwako uliyeamini.
This is the certainty for you who have believed.
Kwanza anasema aliye naye mwana ana nini?
First it said the one who has the Son has what?
Uzima wa milele.
Eternal life.
Amen.
Amen.
Na pia ameandikia watu gani?
And who has he written to?
Ametuandikia sisi tunaoliamini jina la mwana wake. Ili iweje?
Has written to us who have believed in the Son, so that we may, what might happen?
Tusome hapo jamani, tusiwe wavivu. Ili iweje? So that you may know, right?
So that we may know.
Ili mjue kwamba mnao uzima wa milele.
So that we may know that we have eternal life.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo mtu anaposikiliza Anapolisoma neno la Mungu na linapoingia ndani,
So when somebody's reading the Word of God and it comes within,
anao uchaguzi wa kusema mimi ninaamini Yesu.
they have the decision to say that I believe in Jesus.
Na katika ule uchaguzi anapofanya na kusema mimi ninaamini Yesu,
And within that decision of saying that I believe in Jesus, they receive eternal life.
anapokea uzima wa milele. Na kisha anahakikishiwa kwamba amepokea uzima wa milele.
And they get assured that they have received that eternal life.
Lakini mtu anaweza akasikia habari hizi na kusema mimi siamini, naona tu ni habari za kawaida.
So maybe somebody might listen to this gospel, but they just don't believe. They say this is just normal, same thing.
Haleluya.
Amen.
Na pamoja na haya tunayojifunza hapa,
And together with all this that we've been learning here today,
na ukumbushe na yale mengine ambayo tulijifunza
and I remind you the things that we have also learned,
kwamba yeye aliyezaliwa na Mungu anafanya nini?
that he who is born of God does what?
Anapenda.
Loves.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Yohana anaandika haya yote kutukamilisha.
So John is writing this to give us certainty.
Amen.
Amen.
Kwamba tunajuaje kwamba mtu ni mtoto wa Mungu? Ni kwamba ana upendo wa Mungu.
How do we know that somebody is the son of God? Is that they have the love of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namba mbili pale, ahadi ya kujibiwa maombi yetu.
Number two, the promise of answered prayers.
Sasa tunajua wengi ambao tuko tumekaa na watoto wadogo,
So we know for us who have lived and stayed with young children,
tunajua jinsi ambavyo wanaweza wakaja kwetu kuomba vitu.
we know how they can come to us to ask for things.
Mwanangu mimi asubuhi nikiamka naweza kaomba chocolate, yani ni asubuhi kabisa, yani
In the morning, my son can come to me
saa 1, saa 2 akiamka.
and ask me for chocolate.
Yeye kwake akili yake inamwambia kwamba chocolate ndio kitu sahihi cha kuomba asubuhi.
For him, in the mind, it's asking for chocolate is the most important thing in the morning to ask.
Kwa sababu yeye ana base relationship yake na mimi, yani anasema huyu ni baba atafanya.
Because my son knows that this is my father, he's going to do what I ask him to do.
Sasa tusome neno la Mungu tuone Mungu anavyoshughulika katika maombi yetu.
So let's read the Word of God and see how God works with our requests.
Katika hiyo waraka wa kwanza wa Yohana 5
In the book of 1 John chapter 5, verse 14 and 17.
mstari wa 14 mpaka wa 17. Anasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Mtu akimwona, ngoja tuishie kwanza. Tarudia mstari wa 15. Na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Naomba tusikilize.
I want us to listen.
Uhakika wa maisha yetu ya Kikristo
Our certain for our life as believers
ni kwamba tuko na Mungu ambaye ni mkuu sana
is that we have a God who's great,
na ana uwezo na anatupenda.
and He has the ability and He loves us.
Na huyo Mungu tunamwendea kwa communication, kwa kuwasiliana naye kwa maombi.
And that God, we go to Him for relationship in prayer.
Kwa hiyo mnajua kwamba ziko dini za namna nyingi, ziko dini ambazo watu wanaabudu ng'ombe,
I know that there's all kind of religion. There's even people who worship cows.
na kuna watu labda wanaabudu vitu vimechongwa sanamu,
Or maybe other people that worship things that have been curved.
na wanaamini kwamba hivyo vitu vinawafanyia vitu fulani.
And they believe that those things are doing things, some certain things in their lives.
Lakini mimi Mungu ninayemwabudu anaitwa Elohim,
But me, the God that I serve and I believe, his name is Elohim, which is the God who is the creator of everything, including those cows that people are worshiping.
Mungu muumbaji wa vitu vyote, pamoja na hizo ng'ombe ambazo watu wanaabudu. Ndio huyo Mungu wangu ameumba hivyo vitu.
That is my God who has created those things.
Na niko nina uhakika kwamba ninaweza nikamwendea huyo Mungu
And I have the certainty that I can go to that God and I can speak with him.
na nikaweza nikaongea naye, na yeye sio kama ng'ombe, anaweza akanijibu.
And he's not like a cow because he can answer me.
Tuko na upendeleo wa ajabu. Tuko na upendeleo wa ajabu.
We are so biased.
Tuko na upendeleo wa ajabu fedha
We have so much favor from God.
kutoka kwa Mungu. Dakika hii sisi tuko hapa tunamwabudu Mungu aliyeumba vitu vyote, aliyekausha bahari ya Shamu.
At this time, we were worshiping and praising the God who made the river dry.
Lakini wako watu ambao wanajitahidi kuingia kwenye mto fulani huko India
But even today, there's people who are trying to go in a certain river in India, so they may be cleaned.
ili waweze kutakaswa. Lakini Mungu ninayemwabudu, ninasema naye na yeye anasema na mimi.
But the God that I worship, I speak to him and he speaks to me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Lakini sasa sikiliza hapa, anasema na huu ndio ujasiri tulionayo kwake, kwamba tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia.
That this is the confidence we have, that when we pray, we make our request, He listens.
Kwanza hapo imeandikwa ujasiri katika mapenzi ya Mungu.
And there it says confidence in the will of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Ujasiri katika mapenzi ya Mungu.
Confidence in the will of God.
Kwamba Mungu huyu tunayemwabudu yuko na mapenzi mema kwa ajili yetu.
That this God that we worship has love for us and good, good things for us.
Yeremia 29:11 tunaijua.
Jeremiah, we're all familiar with that scripture in Jeremiah.
Kwamba anasema hivi kwamba ninayajua mawazo ninayokuwazia wewe.
That I know the plans I have for you.
Mawazo yaliyo mema kukuletea a good ending, yani mwisho mzuri, kukuletea mwisho mzuri.
Plans to bring you a good future and hope.
Kwa hiyo yuko ni Mungu ambaye anaweza akashughulika na sisi binafsi binafsi,
So He's a God that can work with us personally.
lakini pia anaweza akashughulika na sisi kama kikundi, kama kanisa.
But He can also work with us as a group, as a church.
Ni Mungu ambaye yuko na mapenzi kwa ajili ya kila mmoja. He has a plan for you.
It's God that has a love for each one of us. He has a plan for one of us, every one of us.
Lakini ili tuweze kujua hayo yote lazima tupitie katika maombi.
But for us to know all that, it has to go through prayers.
Kwa hiyo tuko na uhakika katika maombi yetu,
So we have confidence through our prayer
anasema atusikia.
that He hears us.
Sikiliza hapo, anasema atusikia.
Listen there, that it says He hears us.
Hasemi kwamba anatujibu ndio kila wakati.
It doesn't say that He answers yes every time.
No, no, no.
No.
Anasema atusikia.
It says that He hears us.
Nimeanza kwa kutoa mfano kuhusu mtoto.
I started giving an example with a child.
Jinsi ambavyo anaweza kuja kwa mzazi kwa ujasiri.
How they can come to a parent with so much confidence.
Lakini wewe kama mzazi sio dakika zote unampa tu vitu.
But you as a parent, is not that every time you give them what they ask for.
Amekula madonati 30 kwa siku
They've eaten 30 donuts in a day, and they come to you again, Mom,
na anarudi tena kwako mama, anasema ninaomba donut, na ile donut itakuwa ya 31.
and he say, I want donut, and that will be the 31st donut.
Ah, anamwambia chukua tu, mwanangu anapendaga madonati kweli.
And he said, oh, you can take it. My child likes donuts.
Mtoto huyu jamani, mimi siwezi kabisa.
This kid, oh my goodness.
Nikiona mzazi wa namna hiyo naona iko shida, si ndio?
When I see a parent like that, I see that there's a problem.
Kwa sababu yeye mtoto hajui kilicho chema kwake.
Because the child doesn't know what is right for them.
Lakini as long as ile sugar ina test vizuri,
But as long as that sugar tastes really good,
anazidi kuomba tu.
they will keep asking.
Lakini kama mzazi unasikiliza lile ombi lake, na ndio huo ujasiri tulionao mbele za Mungu kwamba tunasikika mbele zake.
But you as a parent, you listen to that request, and that is the confidence we have before God, that He hears us.
Ngoja nikukumbushe kuhusu, nadhani ni Wafalme wa Pili 17, 18 na 19.
Let me remind you in the book of 2 Kings,
Nabii Eliya anakutana na manabii wa Baali.
Prophet Elijah meets
Manabii wa Baali.
prophets of the sea,
Baali.
or the prophets of Baal.
Wako wengi kama 400 na zaidi.
And it's a lot of them, like almost 400.
Na Israeli iko inapita katika wakati ambao imeanguka, imemwasi Mungu.
And Israel is going through a time where they have walked away from God.
Na hapo panatokea challenge, panatokea vita
And there was a challenge, there was war
kati ya nabii wa Mungu wa kweli
between the true prophet of God and the other false prophets.
na manabii wa uongo. Na mnakumbuka walichokifanya, eh?
And you remember what they did?
Walipeana changamoto kwamba kila mmoja aombe kwa Mungu wake na yule Mungu atakayejibu kwa moto,
And they gave each other a challenge that everyone should pray to their own God, and that God will answer through fire.
hakika huyo ndiye Mungu.
And truly, truly that will be the true God.
Na Biblia inasema manabii wa Baali waliweka sadaka yao hapo,
And the Bible said that the prophets of Baal, they put their offering there.
na kisha wakaanza kuomba siku nzima kwamba huyo Baali wao aweze kuwajibu,
And they prayed for the whole day that their God Baal will answer them.
lakini hakuna kitu kilitokea.
But there was nothing that came.
Na kisha akaja nabii wa Mungu, anakuja kwa ujasiri kabisa kwamba Mungu unanisikia na ni Mungu unayetenda.
And then there came a prophet of God. He came in a confidence that God, He hears me, and it is God that does.
Na kisha akafanya ile challenge hata iwe kubwa zaidi, kwa sababu Mungu wake ni mkubwa zaidi.
He even made the challenge even greater because his God is great.
Akasema hebu wekeni maji zaidi kwenye hiyo kitu.
He even said that put water on this sacrifice.
Na ukisikiliza maombi yake, anaongea utadhani Mungu amekaa hapa.
And when you listen to his prayer, he's talking as if God is sitting right here.
Ndivyo Mungu wetu alivyo.
That is how our God is.
Atusikia.
He listens.
Nabii Elia akajibiwa hapo hapo na moto ukashuka.
Prophet Elijah was answered immediately and fire came from heaven.
Lakini tukumbuke kwamba Mungu wetu
But we need to remember that our God,
kuna muda anasema ndio
there's a time he says yes.
na kuna muda anasema hapana.
There's a time that he says no.
Nalo ni jibu.
And that's an answer.
Kuna muda anasema subiri
And there's a time that he says wait.
na kuna muda anakujibu tofauti na vile ulivyoomba.
And there's a time that he answers you differently than what you've prayed.
Ulikuwa unaomba kwa ajili ya mume
Maybe you were praying for a husband or a wife.
au mke, kila siku unaota usiku, nataka mwanamke fulani
Every night you dream that I need a certain lady, wife,
labda kako slim sana, portable.
very skinny.
Lakini Mungu anajua huyo portable hatakufaa.
But maybe God knows that that person will not suit you best.
Mnaweza mkafurahiana tu kwa miezi michache mkaachana.
You might be happy with each other for maybe a few months and then leave each other.
Anakuja anakuletea mtu pande la mtu,
He might bring you somebody that is huge,
lakini amejaa Roho Mtakatifu kweli kweli.
but is filled with the Holy Spirit.
Tunaelewana watu wa Mungu?
Do we understand?
Anakujibu tofauti.
He answers you different.
Anakujua wewe vizuri kuliko unavyojijua mwenyewe.
He knows you better than you know yourself.
Haleluya.
Praise God.
Lakini kilicho cha muhimu ni kwamba tunamwendea Mungu kwa ujasiri.
But what is so important is that we go to God with full confidence.
Hatuendi kama nilivyosema kwenye chumba cha giza hivi, sijui Mungu nasikia. Hivi Mungu uko hapo?
We don't go as if we're in the dark room and wonder if God, are you really there?
Maombi yetu tunapoomba kwa Mungu sio kama vile umetuma text message kwenye hewa huko, sijui amepokea, sijui imekuwa delivered, I don't know.
Our prayer to God is not like you sent a text message and you're not sure whether it's been received or where it went.
Hapana, amesikia.
No, He hears.
Na wakati mwingine amejibu, lakini hatujui kwamba amejibu.
And many times He answers and you will know that He has answered.
Hatujui kwamba amejibu.
You will not know that He has answered.
Kwa sababu tumekuwa tukiexpect namna fulani.
Because we've been expecting it to be a certain way.
Namba 2, tahadhari kwa dhambi za wengine.
Number two, caution with the sin of others.
Caution. Tunasoma mstari wa 16 mpaka 17.
Verse 16 to 17.
Na hapa naomba unisikilize vizuri, pagumu kidogo.
And here I want you to follow me carefully because it's hard.
Anasema mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti. Dhambi iko iliyo ya mauti, sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo. Kila lisilo la haki ni dhambi, na dhambi iko isiyo ya mauti.
If anyone sees his brother committing a sin not leading to death, he shall ask, and God will give him life. To those who commit sins that do not lead to death, there is sin that leads to death. I do not say that one should pray for that. All wrongdoing is sin, but there is sin that does not lead to death.
Naomba ushikilie hapo, lakini nakwenda katika waraka wa kwanza hiyo ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 9.
I want you to stay there, but I want to go through the book of 1 John chapter 1, verse 9.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, na hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu.
If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. If we say we have not sinned, we make him a liar and his word is not in us.
Amen. Haleluya.
Amen.
Yohana anafika mahali anazungumza na waaminio
John gets to a point where he's talking to the believers
kwamba iko dhambi isiyo ya mauti na iko dhambi iliyo ya mauti.
that there is a sin that does not lead to death and there's a sin that leads to death.
Mara nyingi watu wamefikiria hii dhambi inayoelekea kwenye mauti ni kumkufuru Roho Mtakatifu. Blasphemy.
Many people think that the sin that leads to death is the blasphemy of the Holy Spirit.
Lakini mtu anayemkufuru Roho Mtakatifu hawezi kuokoka.
But the person who blasphemes the Holy Spirit cannot get saved.
Kwa sababu ili uokoke lazima Roho Mtakatifu ahusike katika maisha yako.
Because for you to be saved, the Holy Spirit has to work in you.
Tunaelewana watu wa Mungu?
Do we understand each other?
Kwa hiyo ukikataa ile kazi ya Roho Mtakatifu,
So if you refuse the work of the Holy Spirit, That means you're refusing to be saved.
basically unakataa kuokoka. Unakataa kumwamini Yesu.
You're refusing to believe in Jesus.
Na ukisoma mstari wa 16 anasema mtu akimwona ndugu yake, anapozungumza ndugu anazungumza watu waaminio, sisi tuliokwisha kuokoka.
And when you say there, if you see your brother, and when it's talking about your brother, it's talking about fellows, believers, other believers like us.
Amen.
Amen.
Na tumesoma katika chapter 1 verse 9, sura ya kwanza mstari wa 9.
And we read chapter 1, verse 9 to 10.
Anasema tukiziungama dhambi zetu yeye ni wa haki hata aweze kutusamehe.
It says that if we confess our sin, God is righteous and He is going to forgive us.
Sasa iko hivi kwamba tumekwisha kuokoka,
So this is what we're saved.
nguvu ya dhambi
The power of sin
haipo tena katika maisha yetu.
is no longer in our lives.
Amen.
Amen.
Lakini bado tunaishi katika hali ya dhambi kwa namna fulani.
But we still live in a way of sin some way.
Amen.
Amen.
Na ndio hapo tunaweza tukakosea, tunaweza tukatenda dhambi, lakini tumeokoka.
And that's why we can do something that is wrong and we're saved.
Lakini hatuishi katika dhambi.
But we are not living in sin.
Tunaelewana watu wa Mungu?
Do we understand?
Na mtu yule ambaye anatakaswa ni yule mtu ambaye anakuja kwa Yesu kila wakati dhambi inapokuja kwa haraka kwake, na anasema hapana, ngoja niachie.
And the person who gets purified is the person, when sin comes to them, they go immediately and they say, they go and repent and leave the sin.
Waibrania 12 anasema na tuiweke kando kila dhambi tuzingayo kwa watu hawajui Biblia.
Hebrews chapter 12.
Na tuiweke kando kila dhambi tuzingayo kwa upesi. Kwa maana iko dhambi ambayo wewe umezoelea, kama ni uongo, kama ni fitina, hasira, whatever it is.
So there's maybe some sin that you've got comfortable with and it's a routine to you.
Lakini ukiendelea kutakaswa na Roho Mtakatifu na kukubali na kujishusha na kuomba msamaha,
But if you're being purified with the Holy Spirit and you humble yourself by repenting,
maana yake hauishi katika dhambi tena.
that means that you don't live in sin anymore.
Sasa hapa anakuja anaelezea kitu tofauti ambacho watu wengi hawajasikia.
But here he comes and tells us something different that many of us have never heard.
Anasema na mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi sio ya mauti ataomba. Kwa hiyo dhambi sio ya mauti.
So he says if anyone sees his brother committing a sin that does not lead to death, he should ask God. So that means there's a sin that does not lead to death.
Hiyo inatufundisha kitu gani?
What does that mean?
Kwanza inatufundisha sisi katika nyumba ya Mungu
It means that us in the house of God,
tunapoona dhambi inatendeka mahali,
when we see sin being done somewhere else,
lazima tuingie katika maombi kuombea swala hilo na mtu huyo.
it means that we need to enter and pray to God about that situation.
Anasema mtu akiona
The Bible said that if you see,
na aombe.
and that they should pray.
Haisemi kwamba naende kwa jirani na asengenye.
It doesn't say that you should go to your neighbor and gossip.
Tumeelewana watu wa Mungu eh?
Does that make sense?
Kwa hiyo mimi nafanyika mlinzi kwako na wewe mlinzi kwangu.
So that means I become your
Mlinzi guard.
a guard for you, and you become my guard.
Amen?
Amen.
Kwa maana ya kwamba nimepewa haki ya kuweza kuingia kwako na kukuombea, na wewe umepewa haki ya kuingia kwangu na kuniombea.
That you've been given the right to come to me and pray for me, and I've been given the right to come into your place and pray for you.
Lakini anaendelea anasema, na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti.
And it says that God will give life for those who commit sin that does not lead to death.
Anasema iko dhambi iliyo ya mauti, siseme ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo.
There is a sin that leads to death. I do not say that one should pray for that.
Haelezei ni dhambi gani hiyo iliyo ya mauti,
He doesn't tell us which sin that leads to death, but it's there.
lakini ipo. Amen.
Amen.
Na hiyo ni kati ya mtu na Mungu mwenyewe.
And that is between the person and God himself.
Sisi tukiangalia hatuwezi kusema ametenda dhambi inayoelekea kwenye mauti.
When we see that person, we'll be like, oh, they didn't do the sin that leads to death.
Lakini as long as tunamwona mtu yuko hai
But as long as we see that somebody is alive
na anatembea katika dhambi, lazima tumuombe.
and they're walking in sin, it means we must pray for them.
Naomba nielezee kidogo
I want to explain a little here.
hapo juu. Inasema maana tujiulize kwamba hiyo dhambi ni dhambi ya aina namna gani. Tuelezee kidogo.
You might be asking, what kind of sin is that? Help us.
Kwa hiyo hapo juu imeandika dhambi inayoleta mauti ni nini?
There it says, what is sin that leads to death?
Dhambi zilizo mbaya sana,
A sin that are really serious, teaching heresy,
kufundisha uongo, kumkufuru Roho Mtakatifu,
blasphemy against the Holy Spirit,
dhambi zinazokosesha.
disqualifying sins.
Kwenye Kiswahili nilishindwa kupata neno bora kwa ajili ya hilo neno, dhambi zinazokosesha.
Disqualifying sins.
Lakini hasa inaaminika kwamba dhambi inayoelekea kwenye mauti ni dhambi zinazokosesha.
Is the sin that leads to death is the disqualifying sin.
Nitakupa mfano.
I'll give you an example.
Katika Agano la Kale, Leviticus chapter 10 verse 1 na kuendelea,
In the Old Testament, in the book of Leviticus,
watoto wa Haruni
the children of Aaron,
Nadab na Abihu
Nadab and Abihu,
walitoa sadaka isiyo sawa mbele za Mungu,
they gave a sacrifice that was not right before the sight of God.
na Mungu akashusha moto.
And God brought down fire.
Kwa hiyo hapa tunapozungumzia mauti, tunazungumzia sio mauti ya rohoni, tunazungumzia mauti kabisa hii tunaijua.
So when we're talking about death here, we're not just talking about spiritual death, but we're talking about physical death.
Physical. Amen.
Amen.
Anania na Safira.
Ananias and Sapphira.
Tunaijua hiyo katika Acts chapter 5.
We know that from the book of Acts chapter 5.
Walidanganya, wakataka kumdanganya na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anajua yote.
They wanted to lie and to lie the Holy Spirit, and the Holy Spirit knows it all.
Na Mungu akawaondoa hapo hapo.
And God destroyed them immediately.
Wakorintho wa kwanza 11.
1 Corinthians chapter 1.
Wakorintho walikuwa na shida moja katika meza ya Bwana.
Corinthians had a problem in the Holy Communion.
Walikuwa wana gluttony ni nini kwa Kiswahili? Ulafi.
They had the gluttony.
Wanapokuja kushiriki meza ya Bwana, badala ya kuijia kama meza takatifu,
When they came for the Lord's table, instead of coming to eat as a Holy Communion,
wakawa wanaijia kwa kushindana na kutaka kula.
they came to compete and to eat.
Kwa sababu nyakati zile ilikuwa ni chakula kabisa hii.
Because during that point, during that time, it was part of the meal.
Part of a meal. Naomba mnisikilize vizuri.
I want you to listen very carefully.
Mwishoni mwa hiyo Wakorintho wa kwanza 11,
At the end of that book of First Corinthians chapter 11,
Paulo anasema hivi kwamba na tuiendee ile meza ya Bwana kwa nini?
Paul said we should go to that holy table
Kwa kuheshimu.
with respect.
Kwa nini?
Why?
Anasema wengine wenu ni wagonjwa
He said that some among you might be sick,
na wengine wamelala, maana yake wamekufa.
and the others are asleep, which means they're asleep, they're dead.
Kwamba Mungu aliamua kuwachukua baadhi ya watu
That God decided to take a certain number of people
kwa sababu walikuwa wanaenenda isivyo.
because they were going against the way it's supposed to be.
Haleluya.
Amen.
Naomba mnisikilize vizuri.
So I want you to listen very carefully.
Kwa hiyo kuna wakati katika maisha yetu Mungu anapojua yeye
So there's that point in our lives, and God Himself knows.
anaweza kuchagua kutuchukua mapema
He may decide to take us early instead of us living here in sin.
kuliko tuendelee kuishi katika dhambi. Hiyo inaogopesha, eh?
That is very scary.
Kwa hiyo bado Mungu anaendelea kutenda mpaka leo.
So God continues to work even up to date.
Lakini hiyo ni mtu binafsi na Mungu, Mungu mwenyewe ndo anajua.
So that is between you and God Himself.
Sijui, lakini ninaweza nikawa sahihi au labda nisiwe sahihi, lakini nafikiria tu.
I don't know, I might not be true, I might not be right, but I might be also right.
Kwa mfano wewe uko na huduma kubwa,
If, for example, if you have a big ministry,
lakini umefika mahali umeanza kujiinua.
so you get to a place where you start to become very prideful.
Watu wakikuangalia wanakuona ni mtu mnyenyekevu,
When people see you, they see a humble person.
lakini Mungu anauangalia moyo wako, anaanza kuona umeanza kujiinua.
But when God sees your heart, He sees pride.
Kwa hiyo Mungu anaweza kaamua kukuvuna haraka
God can decide to take you immediately
ili uende ukakae naye.
so you can be with Him in heaven.
Tunaelewa eh?
Do we understand?
Dhambi ya Anania na Safira ilikuwa inaenda inaharibu, itakwenda kuharibu kanisa, si ndio?
The sin of Ananias and Sapphira could have destroyed the church.
Mungu akaleta discipline pale pale.
And God brought discipline right there immediately.
Sisemi kwamba Mungu atafanya hivyo ndani ya kanisa,
I'm not saying that God is going to do that in the church,
lakini Mungu ana uwezo wa kufanya hivyo.
but God has the power to do so.
Amen.
Amen.
Kila mmoja anajua kwa mahusiano yake yeye na Mungu.
Everybody knows what their relationship with God is.
Amen.
Amen.
Namba 3, Ulinzi dhidi ya yule mwovu.
Number 3, Protection from the evil one.
Mstari wa 18 mpaka 19.
Verse 18 to 19.
Anasema twajua ya kuwa yule mwovu, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo uhakika wetu katika maisha yetu ya Kikristo
So our certainty in our life as believers,
ni uhakika wa ulinzi, ulinzi wa muamini.
it's the security of the believer.
Namba 2 ni kujilinda na hatari za dunia.
Number two is the danger for the world.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo wewe unalindwa na Mungu, lakini lazima ujilinde na yale yaliyo ya dunia.
So God, you're being protected by God, but you also have to protect yourself from the world.
Amen.
Amen.
Mungu hawezi kukulinda mahali pale ambapo wewe unajiachia makusudi katika mambo ya dunia.
God cannot protect you at places where you take yourself willingly in the things of the world.
Ah, twende tu, twende tu, Mungu atanilinda tu.
Oh, let's go over there. Let's just go. God is going to protect me.
Hapana.
No.
Mtu ambaye amefanya uamuzi wa kuishi maisha matakatifu
A person who have decided to live a righteous life,
ameonyesha kwa matendo yao
they have shown from their act
kwamba mimi nimeamua kwenda njia hii.
that I have decided to go this way.
Amen.
Amen.
Sasa namna gani ambayo tunaweza tukashinda dunia ya yule mwovu? Tunamalizia namba 4.
So how can we overcome the evil, the devil?
Jinsi ya kushinda dunia ya yule mwovu.
How to overcome the world of the evil?
Mstari wa 20 mpaka 21.
Verse 20 to 21.
Anasema tunajua pia kwamba mwana wa Mungu amekuja na ametupa ufahamu ili tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
And we know that the Son of God has come and has given us understanding, so that we may know him who is true, and we are in him who is true, in his Son Jesus Christ. He is the true God and eternal life. Little children, keep yourself from idols.
Namna ya kuishinda dunia na uovu wote
The way of overcoming the world and evil,
ni uhusiano na Mungu wa pekee wa kweli.
it's a personal relationship that is true with God.
Amen.
Amen.
Ukianza kuwa na uhusiano wa kweli na Mungu,
When you have true relationship with God,
Mungu anakumbuka nilivyosema anaweka muhuri
remember that God puts a stamp, a seal, that you belong to Him.
kwamba wewe ni wa kwake. Amen.
Amen.
Nakumbuka Ayubu, Hata shetani alipomwendea, lakini Mungu alikuwa upande wa Ayubu kwa sababu Mungu alikuwa na mahusiano na Ayubu.
You remember Job. Even when Satan went to God, God had already had a seal on Job because Job belonged to him.
Amen.
Amen.
Sasa leo tunamalizia kabisa somo letu la kuna hatua tatu muhimu
So today we are finishing our lesson today with three GPS coordinates
ambazo zitatusaidia sana katika safari ya mbinguni.
that will help us greatly on our journey to heaven.
Unaweza ukasahau mambo mengi, lakini kumbuka haya.
You may forget everything, but remember this.
Hatua tatu za mwisho katika safari.
Three final GPS coordinates.
Jitoe kwa kumjua yeye.
Give yourself to knowing Him.
Amen.
Amen.
Tunaishi katika dunia ambayo unaweza kujua vitu vingi sana lakini visikusaidie.
We live in a world where you may know a lot of things, but they might not even help you.
Ukiingia kwenye YouTube kuna michezo sijui ya watoto, sijui Minecraft, sijui nini na nini.
When you go to YouTube, there's games for kids and things like that.
Na ni wapi changamoto wazazi, jitahidi watoto wenu wamjue Mungu.
And I want to challenge our parents, make every effort that your children will know God.
Mimi na mke wangu bado ni wazazi wabichi kabisa.
Me and my wife, we are still young parents.
Lakini tumeona kwa watoto wetu jinsi tukifanya vitu fulani
But we've seen through our children that when we do certain things
wanavyoanza kudaka vitu vya Mungu,
and how they try to avoid the things of God, or they start to get hold of the things of God.
wanavyoanza kushika mambo ya Mungu. Hata wakati wa ibada ya usiku unakuta mtoto anaanza kusema I want to sing Yahweh.
Even at night during the night service, a child comes and say, I want to sing Yahweh.
Naanza kuona kwamba kile ambacho ninamuingizia kinaingia kabisa vizuri.
And I see, oh, the thing that I put in, it's going in very well.
Lakini mwachie sijui ma YouTube hayo angalie vitu vya ajabu ajabu.
But when you leave them to just go on the internet and do and look at the things that are very interesting,
Kuta watoto wanaanza kuamka usiku, oh sijui nini na nini.
you see kids waking up at night.
Tunaelewana watu wa Mungu?
Do we understand?
Wewe jinsi ambavyo unajishughulisha kumjua Mungu,
You, as you're looking and seeking for ways to know God,
jihakikisha na nyumba yako yote inamjua Mungu.
make sure that all your house is trying to pursue God the same way.
Fanyia mazoezi ya kukaa ndani yake yeye Yesu.
Practice the art of remaining in Him.
Amen.
Amen. Practice the art of abiding in Him.
Yohana 15 anasema ninyi mkikaa ndani yangu na mimi ndani yenu,
John said, if you abide in me and I abide in you,
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
you've become a true disciple.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo fanyia mazoezi ya kukaa ndani yake.
So practice the art of abiding in Him.
Na unafanyaje hivyo?
And how do you do that?
Kama umeokoka, kaa katika neno la Mungu, uongozwe na Roho Mtakatifu.
If you're saved, stay in the Word of God and be led by the Holy Spirit.
Tafuta kujua Roho Mtakatifu anataka vitu gani.
Seek to know what the Holy Spirit is looking for.
Amen.
Amen.
Nenda nyumbani leo, angalia muda wote unaotumia.
Go home and really think about how you spend your time.
Inawezekana ni Facebook, inawezekana ni simu za Afrika,
It may be Facebook or phone calls from Africa.
na simu nyingi za kutoka huko zinaomba pesa.
And many calls from there are asking for money.
Inawezekana ni WhatsApp,
Maybe WhatsApp.
inakupotezea tu muda,
It takes a lot of your time.
au shughuli shughuli tu zingine.
Or many other activities.
Lakini anza kujishughulisha katika haya mambo.
But start really paying attention to these things.
Kama ambavyo mmenisikia mara nyingi,
Like you've heard me today,
wengi wameokoka na wamejazwa Roho wa Mungu.
many people are saved and they're filled with the Holy Spirit.
Unajua tatizo ni nini?
But you know what the problem is?
Hawaongozwi na huyo Roho.
They are not being led by the Spirit.
Roho Mtakatifu alimwacha pale.
They left the Holy Spirit over there.
Oh Yesu, asante kwa kuniokoa, sasa ngoja nianze kwenda safari yangu.
Oh, thank you, Jesus, for saving me. Let me go my way by myself.
Kuongozwa na Roho Mtakatifu sio rahisi.
To be led by the Holy Spirit is not easy.
Yeye ni mtu na kuna vitu ndani yako hata vipenda.
He's a person, there's things in you that he will not like.
Atakwambia wewe acha kiburi hii.
He will tell you, you stop pride.
Acha kuvaa namna hii hivi.
Stop dressing like this.
Unataka nani akuangalie matako yako
Who do you want the person to see your behind?
au miguu yako hiyo?
Or your legs?
Atakwambia Roho Mtakatifu,
The Holy Spirit will tell you,
acha kusema maneno haya, hayajengi watu.
don't say these things. They don't build
Ukianza kuongozwa na Roho Mtakatifu.
when you're being led by the Holy Spirit.
Lakini ukimwacha Roho Mtakatifu pale nje,
But when you leave the Holy Spirit out there,
utaongozwa na wewe mwenyewe maisha yako yote.
you'll be led by yourself your whole life.
Utajua maandiko mengi, utaimba kwaya nyingi, lakini haubadiliki.
You'll know a lot of scripture, you'll sing in a lot of choirs. But
Utatoka hapo utaenda Iowa, utajifunza, utaingia kwenye kwaya.
you leave here, you go to Iowa and you get in the choir.
Utaenda na Canada, utaingia kwenye kwaya.
You go to Canada and you get in a choir.
Lakini kama haukuwa umebadilika kwa Pastor JJ,
But if you were not changed in Pastor Judges,
na huko unakoenda Canada wataona jinsi ambavyo haujabadilika.
and over there in Canada, they will still see that you have not been changed.
Na wanaweza wakanipigia na simu.
And they might even call me.
Ah, kuna mtu hapa amekuja bwana anatusumbua kule kwenye kwaya.
There's this person that came here and is making a lot of noise in the choir.
Na mimi nitatamani niseme, ah, huyo tunamjua huyo alikuwa anatusumbua sana huyo.
And I'll say, oh, this person, we know him very well, and they were also disturbing us.
Tunaelewana watu wa Mungu?
Do you understand?
Kuongozwa na Roho, kuongozwa na Roho, be led by the Spirit. It is very hard even for pastors.
Ni vigumu hata kwa wachungaji.
Tunamalizia.
We're finishing.
Jitenge binafsi ili umuishie yeye.
Separate yourself, living for Him.
Haleluya.
Amen.
Kujitenga sio rahisi.
To separate yourself is not easy.
Kuna vitu vingi viko very comfortable.
There's many things that are very comfortable.
Na kuna vijisababu vingi, oh, niko ninafanya kazi nyingi, niko nina watoto na hivi na hivi.
And there's many excuses. I have kids, I work.
Na ni kweli, lakini tumia muda wote ulionao leo.
And it's true, but you need to spend your time every time that you have.
Hata dakika 5
Even 5 minutes
kukaa na huyo Mungu.
to sit with that God.
Amen.
Amen.
Muda wetu umeisha na umepitiliza.
Our time is over.
Somo lilikuwa refu, naamini mmebarikiwa.
The lesson was long, but I believe that you've been blessed.
Tuombe.
Let's pray.
Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Ninasema asante kwa ajili ya watakatifu wako mahali hapa Bwana. Wabariki Mfalme kuishi katika maisha ya uhakika ya kumjua Yesu, ya kutembea na Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Mungu.